Malaika zako wawe katikati yetu wakitufundisha, na wewe Roho Mtakatifu ukituongoza na kutuelekeza tunapoenda kujifunza maneno ya Mungu matakatifu, tukapate kupokea sawasawa na mapenzi yako, yakatujenge na kutupa hatua nyingine katika ulimwengu huu tunaoishi. Tunaamini Bwana utaenda kutupa hatua moja kama wanawake, utaenda kutufundisha, utaenda kutuinua, utaenda kutuongoza. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Tunaamini utaenda kutuhudumia kwa namna ya tofauti sana. Asante na karibu Roho Mtakatifu katikati yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo tutakalo tembea nalo leo linatoka Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 nitasoma na wa 16. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16. Neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma nyuma zaidi au ukisoma sura ya 3, ni pale ambapo nyoka alimdanganya mwanamke. Na maneno haya ni adhabu kutoka kwa Mungu. Akatoa adhabu kwa mwanaume, lakini kwanza alitoa adhabu kwa mwanamke. Baada ya Adamu kujitetea na kusema kwamba ni huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenifanya nile tunda nami nikala. Lakini Mungu alitoa adhabu kwa wote na alianza kutoa adhabu kwa mwanamke. Andika kichwa cha somo, mwanamke na mbegu. Mwanamke na mbegu. Tukiangalia mistari hii tuliyosoma, Mungu anapomwambia nyoka kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na katika uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa. Maana uzao wa mwanamke maana yake utamponda nyoka kichwa, naye nyoka atamponda mwanamke kisigino. Kichwa cha neno siku ya leo ni mwanamke na mbegu. Wanawake sisi ni watu ambao tumebeba mambo mengi sana na majukumu mengi sana katika ulimwengu huu. Wanawake ni nguzo ya taifa. Mwanamke ni nguzo ya familia. Mwanamke ni nguzo ya jamii. Mwanamke ndiyo anayesimamia kila jambo katika ulimwengu huu. Na tazama, uzao wa kila mwanadamu katika ulimwengu huu unatoka kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia Mungu alisema pamoja na kwamba ametupa uchungu, hata wanaume wanasikia uchungu, lakini sisi tukaongezewa utungu wakati wa kuzaa. Maana yake nini? Ni kwamba mwanamke ana uwezo wa kutoa mbegu katika ulimwengu wa mwili kuzaa, na ana uwezo wa kutoa mbegu katika ulimwengu wa roho kufanya huduma mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo wewe kama mwanamke una uwezo wa kuzaa kupitia mwili wako ukatoa watoto, na una uwezo wa kuzaa katika ulimwengu wa roho kwa kufanya huduma mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ni uwezo ambao Mungu amekupa. Unatoa mbegu za aina mbili, mbegu katika ulimwengu wa mwili kuzaa watoto, na mbegu katika ulimwengu wa roho kuzaa na kufanya huduma mbalimbali katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo mbegu sasa ambazo Mungu amekupa uzitoe, ndizo ambazo shetani anazila, ndizo ambazo shetani anafanya uharibifu.
Ndio maana Mungu akamwambia nyoka, huyo mwanamke atakuponda kichwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafanya uharibifu zaidi mkubwa kwa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke amepewa uwezo wa kuzaa mbegu katika ulimwengu wa mwili, wa kuzaa mbegu katika ulimwengu wa roho. Tazama, mwanamke ana uwezo wa kuzaa wafalme, ana uwezo wa kuzaa watu wa muhimu katika ulimwengu wa mwili. Haitoshi hiyo tu, hata katika ulimwengu wa roho unaweza kutengeneza kitu katika ulimwengu wa roho na kikawa. Kwa hiyo ni ile mbegu ambayo iko ndani ya sisi wanawake ndio shetani anayoinyemelea. Na shetani anamwogopa sana mwanamke, pamoja na kwamba anamtumia sana, lakini mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kupambana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa nyama, mbegu ambazo tunazizalisha za watoto, shetani ndiko anakopiga kule. Ndio maana unakuta wanawake wengi wanafungwa uzazi. Mungu ana uwezo wa kumfunga mtu uzazi kwa ajili ya kujidhihirisha, lakini shetani anafunga wanawake wengi sana. Unakuta wanawake wengi ni tasa. Kwa nini? Kwa sababu anajua tumbo la mwanamke nikilifungua linaweza likatoa vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa mwili ambao unaweza ukasababisha matokeo makubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Mariamu ambavyo alipewa uwezo, akaambiwa mwanamke uliyebarikiwa, akapewa kibali, akamtoa Mungu katika ulimwengu wa mwili ambaye ni Yesu Kristo. Alikuja kwa ulimwengu wa mwili akawa mfalme. Lakini angalia vita vya Yesu vilianzia tangu akiwa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ya ile mbegu ambayo mwanamke alipandiwa akaitoa. Kwa hiyo shetani akaanza kuitafuna na kuifuatilia tangu akiwa mdogo. Yesu alipozaliwa tu, Herode alipata shida sana. Malaika akamfuata Yusufu katika ulimwengu wa roho, katika ndoto anamwambia, hama, muhamishe huyu mtoto mpeleke Misri, kwa sababu nimeshaona maadui wamejiinua. Herode anataka kumuua. Akamtoa Misri, akamrudisha Israeli, akamtoa Israeli, akamrudisha Galilaya. Yote hiyo ilikuwa ni kumficha. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ambaye ni Mariamu aliyepewa uwezo wa kuitoa ile mbegu ambayo ni Yesu Kristo katika ulimwengu wa mwili, ilikuwa na effect kubwa, yani ni kwamba ina matokeo makubwa. Mwisho tunaona hatima. Yesu alikuja kuwa mfalme na ni mfalme mpaka leo na ataendelea kuwa, ambaye ameukomboa ulimwengu. Na hiyo yote imepitia kwa nani? Kwa tumbo la mwanamke. Ndio maana shetani anashambulia wanawake, kwa sababu anajua tunatoa mbegu ambazo zina matokeo makubwa sana katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke lazima ujitambue na ujue kwamba umebeba kitu kikubwa, umebeba mbegu njema. Uilinde mbegu hiyo uliyoibeba, uitumie kwa uangalifu mbegu hiyo uliyoibeba, kwa sababu shetani yuko muda wote nyuma yako kutaka kukuponda na kukung'ata ili auwe mbegu na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Mtazame wanawake mbalimbali katika Biblia waliokuwa matasa, waliozaa watoto baada ya kuwa matasa kwa muda mrefu. Alafu angalia watoto waliowazaa, matokeo watoto wale walioyafanya. Ukimwangalia Sara ambaye alikuja kumzaa Isaka, akaja kuwa taifa kubwa, taifa teule, naye akatoa mataifa kupitia Sara huyu mwanamke ambaye ameibeba mbegu ya Isaka. Mataifa 12 ya Israeli yalipitia kwenye tumbo la mwanamke yule Sara. Ukimwangalia Elizabeti ambaye aliolewa na kuhani Zakaria, akaja alikuwa tasa, akaja akatoa mbegu ambayo ni Yohana Mbatizaji. Tazama Yohana Mbatizaji ambavyo alitumika na Mungu, akahubiri Injili, akatengwa kwenda jangwani, akiandaliwa kuja kuitumikia ulimwengu, kuja kuwahubiria Mafarisayo na Masadukayo, kuja kuwahubiria watu, kuja kufanya kazi kubwa ya kubatiza. Haikutosha hiyo tu, akapata na bahati na uwezo, akateuliwa kuja kumbatiza mwanaume wa wanaume Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni nini? Angalia wanawake ambao walikuwa matasa, mbegu walizozitoa. Kina Rebeka. Isaka akalia kwa ajili ya mke wake Rebeka ambaye alikuwa tasa, akaja akazaa mataifa makubwa mawili, Yakobo na Esau. Angalia jinsi watu wale walivyotumika. Yakobo akaja kuwa taifa kubwa kabisa, lakini alitoka kwenye tumbo la mwanamke tasa. Haitoshi hiyo tu, Mungu Anaweza akakufunga tumbo kutaka kudhihirisha ukuu wake, lakini tumbo linalofungwa ni la mwanamke, kwa sababu ndiye anayebeba mbegu katika ulimwengu wa mwili, anabeba mbegu katika ulimwengu wa roho. Tuna mifano mingi ya wanawake ambao walifungwa matumbo yao. Mfano mmoja ni Hana. Alifungwa tumbo, lakini alikuwa ni mwanamke jasiri aliyepambana akaendelea na maombi mpaka Mungu akaja akamfungua tumbo. Angalia kitu alichozaa. Akamzaa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu Samueli, ambaye Mungu alimtumia katika huduma zote. Na mwanamke yule isitoshe alijitoa akamwambia Mungu, ukinipa mtoto mimi nitamleta madhabahuni kwako akutumikie. Mungu akampa Samueli. Samueli akawa ni mtumishi wa Mungu mkubwa aliyepewa uwezo wa kuwapaka mafuta wafalme wakubwa wote wa Israeli. Wengi wao waliwapaka mafuta. Alitumwa kwa Daudi, akatumwa kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, usijidharau. Umebeba mbegu ambazo zinatunza na kuongoza ulimwengu katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana shetani anajaribu na anapambana sana kuangamiza wanawake au kutumia wanawake kufanya uharibifu, kwa sababu anajua mwanamke amebeba kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Wanawake katika ulimwengu wa roho ndio waombaji katika kanisa, ndio wapambanaji, ndio wanawake wanaothubutu, wajasiri. Tunasema ndio wa kwanza kujitokeza kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia wanawake ambao walizalisha mbegu katika mataifa yao na wakawa msaada katika ulimwengu wa roho ni wengi. Na ukiangalia ni wanawake wale ambao walikuwa ni wanyenyekevu, wa kushuka, wa kuomba, wanawake waombolezaji, wanawake wasioogopa. Mwangalie Malkia Esther aliyeolewa na mfalme Ahasuero. Alilipambania taifa lake la Wayahudi. Yule ni mwanamke, mwanamke aliyepambania taifa lake. Akawaambia tutafunga, waambie wale Wayahudi na Mordekai tutafunga kwa siku 3. Ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mbegu na ana nguvu ya uombaji. Ndio maana shetani anashambulia wanawake, kwa sababu anajua mbegu tulizozibeba ni kubwa na zina matokeo makubwa sana katika ulimwengu wa mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue kwamba umebeba mbegu yenye matokeo makubwa sana katika kanisa, katika familia, katika taifa, katika ulimwengu. Ndio maana shetani anakushambulia. Maombi unayoyafanya yanapata kibali mbele za Mungu. Ukifungua Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema maombi ya mwanaume au mume wako yanasikilizwa kutokana na wewe mwanamke. Hayawezi kuzuiliwa kwa sababu ya wewe mwanamke. Aha, kumbe nimebeba mbegu ya kuwa muombaji mkubwa ninayeweza kuipeleka familia kokote ninakotaka. Nikitenda kwa ubaya, ina maana na familia yangu inayumba. Na kutenda kwa ubaya sio kwa akili zako, ni shetani anajua kwamba hiki kitu hiki nikikaa nacho vibaya kitaniponda kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si uombaji tu, hata kibali cha maisha. Ukisoma Mithali sura ya 18 mstari wa 22, apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Mungu. Unajipatia kibali kwa Mungu, unajipatia kibali katika ulimwengu wa nyama. Ndio maana shetani anajua mbegu ambayo mwanamke umeibeba, anafanya uharibifu kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba mwanamke huyu hawezi kupiga hatua yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba mambo mengi, wewe ndio injini ya familia. Wewe ndio chanzo cha maisha mazuri ya rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata amani ya nchi, amani ya nchi, amani ya ulimwengu ilianza katika familia, ilianza katika mwanamke. Ilianza katika mwanamke pale ambapo Sara alimruhusu Ibrahimu na akamwambia nenda kazae na kijakazi. Mpaka sasa ukiangalia kwa namna ile, baada ya Sara kumruhusu Ibrahimu azae na kijakazi, baadaye Mungu alivyokuja kufungua tumbo la Sara na kumpa mtoto, uadui uliinuka.
Sara akamfukuza yule mwanamke kijakazi Hajiri kwamba hapana, mtoto wako hana urithi hapo. Lakini ukiangalia migogoro mingi ilianzia hapo. Shetani anapita kwa mwanamke kuanzisha migogoro ya familia, taifa, mpaka nchi, mpaka ulimwengu. Migogoro mingi inaanzia kwa mwanamke. Tumbo la mwanamke limebeba nini? Ni zile mbegu tulizozibeba ambazo zinakuwa na nguvu kubwa, watoto tuliowabeba, huduma tulioibeba. Huduma ya kwanza ni uombaji. Huduma ya pili ni uombolezaji. Huduma ya tatu ni ujasiri. Na huduma ya kibali nimekwisha kusema. Ujasiri. Mwanamke umepewa roho ya ujasiri kwa mambo mengi ya kimwili na rohoni. Tazama mwamuzi yule mwanamke Debora katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4. Alimuongoza mwamuzi mwenzake Baraka mwanaume, akamwambia usipokwenda na mimi vitani kupigana na lile taifa la mfalme Yabini pamoja na kiongozi wao wa kivita Sisera, sitatoka mahali hapa. Debora alikuwa ni mwanamke jasiri, mwanamke nabii, mwanamke aliyeweza kupiga hatua, mwanamke aliyevaa ujasiri wa kiroho na kimwili. Alikuwa anaweza kusema jambo na likatokea kutokana na nguvu yake ya unabii iliyokuwa ndani yake. Aliongoza lile taifa la Waisraeli wakaenda kupigana ile vita kwa maombi, pamoja na kwamba alimwambia Baraka kwamba wewe hutamuua wala hutawaua hao Wakanaani wanaopambana nasi, wala hutamuua Sisera. Lakini aliongozana naye na ni nani? Ni mwanamke. Ni ile huduma ambayo iko ndani yetu Mungu aliyoiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima mwanamke ujitambue kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, na ndiyo maana shetani anakuinda sana, anatamani akuangushe. Dhambi nyingi za dunia zinapitia kwa mwanamke. Wapo wanawake ambao ni washauri wabaya kwa waume zao. Wapo wanawake ambao wanaanzisha magomvi kwa watu. Wapo wanawake ambao ni chanzo cha mauaji. Angalia mke wa Filipo Herodia, baada ya kulala na Herode akamchukia Yohana Mbatizaji, mtumishi wa Mungu, baada ya kusema ukweli akatupwa na gerezani. Lakini Yohana alikuja kuuawa kwa kukatwa kichwa kwa sababu ya Herodia mwanamke. Kwa hiyo wanawake, pamoja na kwamba tumebeba mbegu ambazo zinaleta matokeo mazuri katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, lakini bado sisi ni milango ambayo shetani anaweza akapita kufanya uharibifu. Kwa hiyo kikubwa ni wanawake tujitambue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake kwenye Biblia ambao walikuwa wachongezi na wakapata mapigo. Kwa mfano Miriam, dada yake na Musa na Haruni, akamsemea, wakaanza kuteta na kaka yake Haruni, anasema Musa ameoa mwanamke gani? Ameoa mwanamke Mkushi. Asisahau kwamba Musa ni mtumishi wa Mungu, akapigwa pigo la ukoma. Pamoja na kwamba aliweza kuwaongoza wana wa Israeli wakati wanavuka maji katika bahari ya Shamu, lakini baadaye unakuja kuona kwamba Miriam alianguka kwa sababu ya uchongezi. Na hiyo yote ni roho ya shetani ambayo ilipita kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Hamani Zeresh alikuwa ni mchochezi, anachochea. Mwanaume wake Hamani anasema mimi Mordekai, yani kama nimuondoe, amekuwa kwangu ni shida kabisa. Zeresh anamwambia na tumtundike kabisa, tena katika mti mita 50 mweke afie huko juu. Wanawake wachongezi wapo, wanawake wachochezi wapo. Hiyo yote inaionyesha kwamba shetani anapitia kwa wanawake kufanya uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke umebeba mbegu kubwa sana ya mafanikio, mbegu kubwa sana ya mataifa. Watoto unaowazaa wanaleta matokeo makubwa kwenye taifa, kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo kwamba kama wanawake tusimame na Mungu. Haijalishi kwamba tunapita wakati gani. Simama na Mungu, mtumikie Mungu, uwe mwanamke mwaminifu muombaji, uwe mwanamke mwaminifu jasiri, uwe mwanamke mwaminifu muombolezaji, uwe mwanamke mwaminifu mtumishi katika kazi ya Mungu, bila kuangalia kushoto wala kulia. Shetani asiweze kukuhamisha.
Katika ulimwengu huu ambao tunauendea, nia yetu na lengo letu ni kumwona Mungu, na kwa sababu Mungu ametupa uwezo mkubwa wanawake, tuutumie katika mambo mazuri ya kumtukuza Mungu, ya kumuinua Mungu, ya kuleta watu kwa Yesu, sio ya kuyumbisha kanisa, sio ya uchochezi, sio ya uchongezi, sio ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee hata uzao wetu, kwa sababu tunazoa mbegu, tuziombee zipate mafanikio, ziweze kumtumikia Mungu, zifanye kazi na Mungu kama Hana alivyomtoa Samueli katika madhabahu, naye akatumika mpaka tukaona mambo makubwa ambayo Samueli aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno fupi na la kukutia moyo, la kujua kwamba wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa usimame kwenye nafasi yako, kwa sababu shetani yuko kazini muda wote na anapita kwa mwanamke kutokana na uwezo wake wa kutoa mbegu na kuzalisha mambo makubwa ambayo yanaleta matokeo makubwa ya kumpiga yeye, ya kumharibu yeye katika ulimwengu wa mwili na roho, na vyote vinapitia kwa mwanamke. Mungu wa mbinguni awabariki sana na tujitambue. Amen. Tushukuru. Mungu wangu na Baba yangu, ninasema asante kwa ajili ya neno fupi hili. Bwana, umetupa neno lako, umetulisha. Asante Roho Mtakatifu, umetufundisha maneno ya mwanamke pamoja na mbegu ambazo tumezibeba, na tujitambue ni mbegu gani tumezibeba, tutembee katika njia gani, tutumie nguvu ulizotupa kufanya yale yanayokupendeza wewe. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu naamini utaendelea kuwa pamoja nasi wala hutatupungukia. Utatupa mbegu mpya kila itwapo leo, tutende mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Amen.